Tayari.
Kichinjio tayari, si lazima ukate tiketi bwana. Wanasemaga oh, Baraka Yanga mnasafirishwaga mnahangaika. Mmeona hapa ninavyohangaika kutoa hela zangu na kata tiketi. Kwamba mjue sisi tunajitolea kwa sababu ya timu yetu. Na haya machungu tuliokuwa nayo ndio maana anatufanya tunaipasua Simba kindakindaki katika mitandao kwa sababu siwapendi. Yaani mimi naipasua Simba kwa sababu siipendi. Afu naijua naiweza. Yaani watakavyokuja wao mimi nataka.
Wanajiamini Baraka.
Wanajiamini hao, kawaida yao kujiamini, wanajiita ndio njia yao ya kujituliza, ya kujifariji. Deep down wote wanajua kama timu yao haiwezi kubato na Yanga. Yaani wanajua hawana timu ya kushindana na Yanga, wanalijua. Mashabiki wa Simba wote wanajua, hadi viongozi wao wanajua. Ila ni kwa sababu ya dabi. Sijui umeelewa kwamba hii ni mechi ya dabi, hatuwezi kuwa wanyonge, hatuwezi kujifanya sisi kwamba tumekubali ama jamaa hatuwawezi. Lazima tuoneshe vifua mbele. Lakini deep down wanajua kabisa hawezi kupambana na Yanga.
Na wanasema kuwa kuletwa mwamuzi kutoka nje pengine inarahisishia zaidi leo.
Alitoka mwamuzi kutoka Misri kule Farao kapiga swala afu kaja uwanjani wakakaa. Sasa hivi katoka wapi?
Kenya.
Katoka Kenya. Sasa Kenya si hapo tu, mbona wakali kusema mlimpitishia hela na manga. Akali wangetoa bwana tena Arabuni au Asia.
Wangewatoa huko.
Na ikiwezekana pia Mpenja sijui akina nani wale ama nini watangazaji wa Azam kina Baraka Mpenja akina nani ndugu yangu bwana yule mtu wa Kilwa Finest from Kilwa Haribu Mzinga wangewatoa wale wakaweka kina Peter Duri.
Pengine ndio wangepata matokeo.
Labda apate matokeo.
Lakini kwa hawa hawa
kwa hawa kazi wanayo. Hii ndio Yanga Afrika baba, hivyo vitu vyote tunajidanganya, ni tunadanganya toto kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Yanga Afrika unashindana nayo uwanjani. Yaani hayo yote mnayofanya sijui refa, sijui kiwanja mnatuhangaisha hangaisha, sijui waamuzi, sijui wa nini watangazaji, yote mnahangaika hangaika tu. Yaani issue ya Yanga Afrika uwe na quality ya kubato naye uwanjani dakika 90, uwe na uwezo wa kumkaba Depu, uwe na uwezo wa kumzuia Dube asifunge, uwe na uwezo wa kumfanya Okelo na Pacome wasitoe assist, uwe na uwezo wa kuhakikisha unabato na Damalo, unabato na Duke Abuya, unabato na Mudathir haya basi, uwe na uwezo wa kuhakikisha unampita Ibrabaka, unampita Bakari Nondo Mwamnyeto, unampita Frank Assinki, Shabalala unazuia asipige krosi, Chadrack Boka asipige krosi, asipande. Sijui umeelewa? Mifumo ya Molins huwa una uwezo wa kuielewa, wa kuingamua. Mifumo anayoileta kocha wetu mtaalamu kabisa, anaitwa nani mwamba huyu, jina lake Pedro Gonçalves. Lazima umjue, umuelewe mifumo yake. Si unaelewa? Kwa hiyo hivyo vitu vyote wanahangaika hangaika tu. Mimi namsubiri aje. Nitambandika hapa, nitambandua kule.
Utambandika hapa?
Nitambandika hapa New Amaan Complex, nitambandua kule alipopata yeye, kwa sababu mimi sichagui sehemu. Kokote anapopata yeye mimi nataka.
Wana Clatous Chota Chama anasema kazaliwa upya.
Sasa mchezaji anakuwa kama marejesho, yani anatoka anaenda, anatoka anaenda, huyo mchezaji mtu.
Hayo maneno tu, hayo maneno, hayo maneno hata kwenye kanga yapo.
Wachezaji ushakuona mchezaji wa Serio? Mtajie mchezaji wa Yanga yuko Serio. Shabalala movement moja tutoka Simba njoo Yanga Afrika. Si unanielewa? Hiyo ndo Yanga Afrika. Mimi nina watu, mimi nina wachezaji, mimi nina viongozi. Yaani sasa hivi timu yao walipowekeza kwenye uchawi, wamewekeza kwenye majungu na kuwakosoa wachambuzi. Na nasema kabisa, na hiyo nawaambia ndugu zangu wanahabari. Haya au hili tunaloenda kulifanya leo, focus yake, lengo lake ni kuwajibu wachambuzi wanaoikosoa Yanga nje ya uwanja. Wanaisema vibaya Yanga Afrika wakati ndio timu inayoongoza kwa pointi, ndio timu inayoongoza ligi, ndio timu ambayo forward line wake wote wana 80 plus goals, ndio timu ambayo midfield wake wote wana 6 plus assist, ndio timu ambayo backline yake wanaongoza kwa magoli. Lakini inasema na wachambuzi. Sasa hii leo hii dabi kwa ajili ya kuwajibu wachambuzi, kuwajibu wale wanaotaka kwenda jela wale. Tunawajibu leo.
Leo mnawajibu leo. Wanaotaka kwenda jela.
Yanga Afrika hiyo baba. Hii ndio timu pekee imeimbiwa nyimbo hadi ya Kikongo hilo sakata. Yanga Afrika, Yanga moto kimataifa, mabingwa wa Afrika Mashariki, Mashariki na Kati yo. Hiyo Yanga Afrika muulize kama ana nyimbo huyo. Kwanza mashabiki wao kina Mandala, kina Muktari wote nimewafuga, nimewaweka nyumbani kwangu. Wameshindwa hata kuwapa apartment. Nimewachukua, nimewaambia kaeni. Ni wamekaa kwangu bure, nawalisha, nawavisha na uwanjani nimewalipia tiketi. Tiketi ya kwangu hii, ya Mandala hii, ya Muktari hii. Mdogo wake Ahmed Ally, tiketi yana. Huyu hapa.
Hii hapa
Hiyo umeomba.